Sasa mashindano ambayo wanafunzi wetu hushiriki mara nyingi ni mashindano yanayoitwa moot court. Sasa Kiswahili cha moot court wengine hupenda kusema mahakama ya mafunzo, wengine hupenda kuita mahakama igizi, lakini kwa ujumla wake mashindano ya moot court ni mashindano ambayo yanamwezesha mwanafunzi kuchukua au kutumia sheria aliyofundishwa darasani katika mazingira halisi. Sasa wanafunzi ambao tuliwapata katika mashindano haya mwaka huu ndio wanafunzi ambao tuliwatumia kutuwakilisha katika mashindano ya sheria za kiutu wakati wa vita. Mashindano hayo ambayo yaliandaliwa na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu, na ni mashindano yanayofanyika kila mwaka na ni mashindano yenye heshima kubwa sana ndani ya nchi yetu. Na ukifuatilia mashindano haya yalianzishwa mwaka 2013, lakini ni sehemu ya mashindano makubwa zaidi ambayo ni mashindano ya kibara, yenyewe yalianza mwaka 2021. Kwa hiyo wanafunzi ambao walikwenda kushiriki katika eneo hilo la sheria, sheria za kiutu wakati wa vita.
Na ni miongoni mwa wanafunzi walioshinda mashindano ya sheria za kiutu zinazotumika kwa wakati wa vita ambazo zilikuwa hosted na International Committee of the Red Cross. Na kwa kweli ushindi huu tumeuchukulia kwa ukubwa wake kwa sababu ni kitu cha kufurahisha, lakini pia timu yangu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kushiriki katika mashindano nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kweli kipekee kwetu ni ushindi mkubwa sana, lakini pia tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza jinsi ya kuapply zile sheria tunazojifunza darasani katika maisha ya kila siku.
Mimi ni miongoni mwa washindi katika mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Dodoma, yaliyokuwa yanahusu sheria za kiutu hasa katika wakati wa vita. Mashindano hayo yalijumlisha vyuo vikuu 8, na kwa uwezo wa Mungu na juhudi tulizoweka tuliweza kuibuka kidedea, yani kuibuka washindi katika mashindano hayo. Kwa namna hiyo tunapenda kushukuru chuo chetu, lakini pia tunapenda kuwaasa wanafunzi wenzetu wengine wasiogope tunapopata fursa kama hizi, wawe show confidence, wawe tayari kuparticipate ili waweze ku widen their knowledge, widen their application of the skills tunazozipata darasani, na hata na who knows, mtu anaweza hata akaweza kupata fursa katika kazi na other opportunities.